Mstari wa 29. Mithali 10 mstari wa 29. Nasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen, amen.
Njia ya Bwana ni kimbilio lake mtu mkamilifu, bali ni uharibifu kwao watendao maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia ya Bwana ni kimbilio lake mtu mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu mkamilifu, kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kuzikimbilia njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ni kukimbilia njia ya Bwana. Yaani watu wakamilifu tabia yao huwaga wanakimbilia njia ya Bwana. Kila jambo ambalo linatokea mbele yake anaangalia neno la Mungu linasemaje, njia ya Mungu iko wapi? Anatafuta njia ya Mungu kwanza kabla hajafanya maamuzi. Anapoipata njia ya Bwana anaanza kuikimbilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo tabia ya watu wakamilifu. Na wewe unapokuwa sio mkamilifu, kwanza unatakiwa ujifunze kukimbilia njia ya Bwana, kwa sababu unapoikimbilia njia ya Bwana, ukiwa kwenye njia ya Bwana, kama kuna mapungufu yoyote, Yesu ana tabia ya kuyatengeneza. Kama kuna mapungufu yoyote, Yesu atakuonyesha umepungukiwa jambo hili hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unataka kuwa mkamilifu, ni lazima ukimbilie njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna mambo ambayo Bwana Yesu ameyaleta kwamba hii ndiyo njia watu wote wa Mungu wanatakiwa wapite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, tukiangalia swala la kufanyika kuwa wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu aliwaambia mitume wake, mkawabatize watu wote kwa jina la Bwana Yesu Kristo, yaani mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa Petro alivyojaa Roho Mtakatifu akasema, enendeni nyote, sio baadhi yenu, enendeni nyote mkabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Enendeni nyote. Kwa hiyo njia ya Bwana ni kwamba watu wote ambao wameokoka wanatakiwa wabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Hiyo ndio njia ya Bwana. Ukibatizwa tofauti na hapo, maana yake wewe hauko kwenye njia ya Bwana. Kwa hiyo unaposikia maelekezo ya kimungu, unaposikia hii ndio njia ya Bwana, watu wakamilifu tabia yao hawasitisiti, tabia yao wanakimbilia. Biblia inasema njia ya Bwana ni kimbilio lake mtu mkamilifu. Yaani akisikia njia ya Bwana, anapoiona njia ya Bwana hawi mzito,
Amen.
aendi polepole kufanya maamuzi, bali anakimbilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kukimbilia njia ya Bwana haiwezekani kabisa kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnajua ni raha jinsi gani unaposikia neno la Mungu alafu wewe unajikuta kwamba wewe uko kwenye njia, sio wewe haupo. Neno la Mungu limekutema. Kama neno la Mungu peke yake likikutema hapa duniani, kule mbinguni mbingu ndio itakutema mbali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Yaani kama neno la Mungu linakutema hapa, ujue mbingu itakutema mbali zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mnajua watumishi wengi wamefundisha, unajua wokovu Bwana, neema ya Mungu itakuwezesha sijui nini na nini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kama mwenye haki ataokoka kwa shida. Ataokoka kwa shida maana yake nini? Kwa shida maana yake kuingia mbinguni sio rahisi. Sio rahisi kama watu wanavyodhania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia imesema wengi watatamani lakini hawataingia. Kuingia mbinguni sio rahisi ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini inawezekana. Sio rahisi lakini inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Neno limesema kama mwenye haki ataokoka kwa shida. Kama mwenye haki ataokoka kwa shida. Sehemu nyingine Bwana Yesu anasema ingieni katika mlango ulio mwembamba, na njia ni nyembamba ambayo imesonga kwenda mbinguni. Kwa hiyo njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba. Kama ni nyembamba na wewe ni mnene, utashindwa kupita. Lazima upungue ili uweze kupita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Inabidi upenye penye. Hivi mshawahi kupita porini mkakutana na njia nyembamba? Sehemu zingine unataka kupita kuna miba na hamna njia nyingine, ndio hiyo hiyo. Unaona hapa ngoja tu nipite kwenye miba. Unajibana hivi, unajibana hivi, unashika hivi, unashika pale, unaingia hivyo hivyo mpaka unapenya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo njia ya mbinguni ilivyo, ni njembamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukaishi hapa duniani, yapo mambo ambayo umeyazoea, umefundishwa na watumishi wa Mungu, umeyazoea kwamba kuna hili na hili, alafu mimi hapa nilipo kuna mambo nishayafanya, hapa niko sawa tu, nasubiria kunyakuliwa. Wakati yapo mambo mengi ambayo hujayafanya sawasawa kama Mkristo.
Amen.
Kwa hiyo unaposikia neno la Mungu usiwe mbishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inabidi ujishushe ili uweze kupita kwenye njia hiyo, kwa sababu njia ya mwenye haki ni kimbilio lake mtu mkamilifu. Kwa hiyo kama unahitaji kwenda mbinguni na kama unaitaka kuwa mkamilifu, ni lazima uikimbilie njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna muda mwingine askofu anaweza akawa anapita kwenye njia fulani, au mchungaji wako anaweza akapita kwenye njia fulani ambayo njia hiyo siyo ya Bwana. Hapo unachotakiwa kukifanya kama wewe unataka ukamilifu, usipite njia ya askofu, usipite njia ya mtume huyo wala nabii, pita kwenye njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Najua kuna wakati fulani waga nakutana na watumishi wa Mungu ambao mara nyingi wanapenda tufanye kazi ya Mungu pamoja, lakini zipo njia zao ambazo wanapita, ambazo njia hizo sio njia za Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Wengine ni watumishi wapo, wana makanisa makubwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema unajua nini? Hebu tuunganishe tufanye kanisa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna shida yoyote kwa watumishi wa Mungu kufanya kazi ya Mungu pamoja, lakini ili muweze kufanya kazi pamoja ni lazima muwe wamoja, lazima muwe na imani moja, Muwe na Bwana mmoja na muwe na ubatizo mmoja. Ndio maana neno la Mungu likasema imani moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja. Lazima msitofautiane kwenye mafundisho. Wote mnatakiwa mpite kwenye njia ya Bwana, na inawezekana. Mbona Paulo na Petro? Mbona kina Apolo? Mbona watumishi wa Mungu kina Yohana, kina Yakobo, kina Filipo, kina Mathayo, mbona waliweza kupita kwenye njia moja?
Amen.
Kwa nini leo watumishi wa Mungu wanashindwa kupita kwenye njia moja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa nini watumishi wa Mungu leo hii wanashindwa kupita kwenye njia moja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Inawezekana watumishi wa Mungu wakapita kwenye njia moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen, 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 amen. Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu linasema njia ya Bwana ni kimbilio lake mtu mnyofu. Kama watu wote tukikimbilia kwenye njia ya Bwana tukiwa hatuna utofauti, ni rahisi kufanya kazi pamoja, lakini kupita kwenye njia ya Bwana ipo gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na muda unapofika, unapozikubali kuzilipa gharama za kutembea peke yako kama mtumishi bila watumishi wengine, Bwana Yesu asifiwe, upo muda wa taji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, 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 amen. Amen.
Kwa hiyo kama unataka kuwa mkamilifu, ni lazima ujifunze kukimbilia njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo linamsaidia mtumishi wa Mungu kuwa mkamilifu, twende kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 37. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Zaburi sura ya 37 mstari ule wa 37, Psalm 37 verse 37. Zaburi 37 mstari wa 37, ninasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa imetueleza tabia ya mtu mkamilifu pia, kwamba mtu mkamilifu katika kila jambo analolifanya, hitimisho lake kuna kuwaga na amani, hakuna vita mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe unapokutana na mtu alafu mnapopishana kauli, kama akiamua kutukana au anataka kupigana, je, mwisho wako wewe ni nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haitakiwi uwe mtu wa Mungu unapopishana kauli na mtu, mwisho wake uwe manundu au mwisho wake kumwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho inatakiwa iwe amani. Kama yeye analeta vita, basi hivyo vita inabidi yeye aweze kushindwa, alafu wewe ubaki na amani. Kwa hiyo ukamilifu ni kutunza amani. Bwana Yesu asifiwe. Ukamilifu ni kuitunza amani. Yaani wewe ukiwa mkamilifu, mambo yako yatakavyokuwa yanafanyika, yaani moja kwa moja mwisho utakuwa ni nini? Ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amani oye!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo amani inasaidia kumkamilisha mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika mambo yako unapofanya, tunza sana amani. Bila amani huwezi kuwa mkamilifu hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amani inabidi uitafute, amani inabidi uilinde. Biblia inasema tafuteni sana kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, kwa kuwa pasipo huo hakuna mtu atakayeweza kumuona Mungu. Tafuteni sana, sio kidogo, tafuteni sana kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo unapokuwa na amani, ile amani inakusaidia wewe mtu wa Mungu kuwa mkamilifu. Yaani kama una amani, habari za ukamilifu uzisahau. Ukiwa una amani, maana yake wewe hautakuwa mkamilifu, utakuwa na mapungufu kwenye maisha yako.
Amen, amen.
Kwa hiyo amani ni moja kati ya mambo muhimu ya watu wanaotaka ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Bwana Yesu akamuuliza yule kijana. Yule kijana alimwambia Bwana Yesu, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Je, nimepungukiwa na nini? Bwana Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, ukitaka kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukamilifu ni jambo la kutaka. Kwa hiyo haya mambo yote ambayo tunayafundisha hapa, ukitaka kuwa mkamilifu ni lazima ujifunze kuitunza amani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hivi inawezekana kuitunza amani au haiwezekani? Jibu, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naposema amani haimaanishi kwamba utapigana vita. Vita utapigana, lakini mwisho inabidi uvishinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo ni lazima uitafute sana amani, ni lazima uitunze amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Twende tena tuangalie jambo lingine la kumsaidia Mkristo ili aweze kuwa mkamilifu. Twende kwenye kitabu cha Ezekieli sura ile ya 28.
Ezekieli 28 mstari wa 15, ninasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa neno la Mungu lilikuwa linawaambia kuna watumishi fulani wa Mungu ambao tangu walipoumbwa ukamilifu ulikuwa unaonekana ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu akiwatazama walikuwa wamekamilika, lakini kuna jambo likaonekana ndani yao, hilo likaondoa ukamilifu wao. Jambo hilo Biblia imesema uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uovu ni nini? Uovu, ipo dhambi, upo uovu. Unaposikia uovu, ni lile jambo ambalo ni baya, mtumishi wa Mungu au mtoto wa Mungu analijua kwamba hili ni jambo baya, analitenda. Alafu akishalitenda anajiona na mapungufu, yaani utukufu wa Mungu unaondoka, anajiona amepungukiwa nguvu za Mungu, anasikia ndani yake hamna amani. Alafu baada ya muda, kama akitubu au kama hajatubu, muda mwingine unafika, anaenda kurudia tena jambo lile lile, huku akijua kwamba hili ninalolifanya ni jambo baya na linaniletea madhara katika maisha yangu mimi na Mungu. Yaani kurudia dhambi. Uovu ni kurudia dhambi huku ukiwa unajua kwamba hichi ninachokifanya sio kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa mtu wa Mungu anapofanya makosa fulani, Bwana Yesu asifiwe, makosa yale hayaondoi ukamilifu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatubu, kila kilichokuwa kimeondoka kinarejeshwa upya, anabaki kuwa mkamilifu vile vile, kwa sababu kazi ya damu ya Yesu ni kuwakamilisha pia watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoitumia damu ya Yesu, unapoomba toba, unarejeshwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila unapofanya hivyo, alafu baadaye unakwenda kurudia, yaani unakwenda kurudia tena jambo lile lile, huku unalijua kwamba hili sio, na unalifanya tena, huo ndio unaitwa uovu. Uovu unaondoa ukamilifu ndani ya mtu. Kwa hiyo kama ulikuwa kwenye kiwango cha ukamilifu, unaporudia dhambi unajikuta unaondoka kiwango kile, unashuka kiwango kingine cha chini, ambacho kiwango hicho mpaka urudi tena kwenye ukamilifu, inabidi ule uovu usionekane tena kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kutubu dhambi, kutengeneza na Mungu ni rahisi. Zipo dhambi unaweza ukafanya ukaenda mbele za Mungu ukatengeneza kiurahisi, lakini jambo la uovu, Bwana Yesu asifiwe, sio rahisi kutengeneza. Hamna jambo gumu kulitengeneza kama uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye safari yako ya ukamilifu, unapokuwa muovu, Bwana Yesu asifiwe, unaporudia kuitenda dhambi fulani, dhambi hiyo kutengeneza inakuwa ni kazi, inaitwa uovu. Uovu ni kazi kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukirudia dhambi, ukifanya uasi, Bwana Yesu asifiwe. Ipo gharama ambayo utakayolipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Yaani ni lazima ulipe gharama ili uweze kurudi tena kwenye maisha yako yale ya kiroho ya mwanzo. Ndio maana kuna watu wengine wanasema, unajua zamani nilivyokuwa nimeokoka, nguvu za Mungu zilikuwepo, nikihubiri neno, neno lilikuwa linagusa watu, linawabadilisha, lakini siku hizi nikisimama madhabahuni hata ufunuo hauji, sababu kuna uovu kwenye maisha yako.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine ni waimbaji, walipokuwa wanaimba zamani watu walikuwa wanaguswa, wanalia. Yaani mtu akisikiliza wimbo wako anaguswa, analia. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye ukaanza kuimba ukaona ni kawaida tu, unaimba yani ni kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa nini? Kwa sababu upo uovu ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Uovu unaondoa ukamilifu.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Mungu anawaambia hapa, tangu ulipoumbwa ukaonekana kuwa mkamilifu mpaka uovu ulipoonekana ndani yako. Yaani unapokuwa mtu wa Mungu, jitahidi sana usirudie dhambi ambayo umekwisha ifanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa sababu unaporudia unaweza ukajikuta unarudi nyuma hatua zaidi ya 100. Shetani anakupeleka mbali sana kunapokuwa na uovu umeonekana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo haya watumishi wengi wa Mungu kwa kutoyajua, kila walipojaribu kuwa wakamilifu wakaona inashindikana, wanarudishwa. Kila wanapojitahidi kuwa wakamilifu kwa kutojua mambo haya, wakajikuta zile mamlaka zinawaweza, mamlaka zinazozuia watu wa Mungu wasio wakamilifu, wakajikuta zile mamlaka zinawaweza kwa sababu hawajapata maarifa ya kujua jambo gani linaondoa ukamilifu kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Watu wengi waliookoka, wengi washaonja ukamilifu, wengi sana washawahi kuonja ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata kama hujawahi kuonja, Bwana Yesu asifiwe, hata kama hujawahi kuwa mkamilifu, huwezi ukaokoka alafu usifike kwenye ngazi ya ukamilifu siku moja. Hata kama sio maisha yako ya ukamilifu, ipo siku ambayo Mungu anaweza akakuchukua akakuweka pale. Mara nyingi Mungu huwaga anawachukua Wakristo anawaweka kwenye huo ukamilifu, anakuweka pale. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anapokuweka pale, wewe mwenyewe unajiona umekuwa sio binadamu wa kawaida. Kuna mambo ambayo hayawezekani, unaona yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya muda unarudi kwenye zile hali zako za kawaida. Kwa nini? Mungu alikuchukua akakuonjesha ule ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nakumbuka siku za mwanzo za wokovu wangu, ipo siku Mungu alinichukua akaniweka kwenye ukamilifu. Nilivyokuwa kwenye huo ukamilifu hapo, Bwana Yesu asifiwe, nikajiuliza kwa jinsi hivi nilivyo, jambo gani ambalo linashindikana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa zipo ndoto, yapo maono ambayo niliyokuwa nimewahi kuyasoma kwenye Biblia na ndoto zingine ambazo nilizowahi kuota ambazo nilikuwa sijajua maana yake. Nilivyokuwa kwenye ule ukamilifu, nikasema hebu kwanza nirudi niangalie zile ndoto nilizoota, nilishindwa kujua hapa jinsi nilivyo, hakuna jambo ambalo linalofichika kwangu. Nikasema hebu ngoja kwanza nianze kuzipitia zile ndoto, niangalie zile maana yake.
Nikaanza kuzipitia zile ndoto, alafu nikapata tafsiri kamili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika ukamilifu hakuna kinachopungua. Bwana Yesu asifiwe. Tena zipo ndoto ambazo nilikuwa nimesoma maono ya Danieli huku, maono ya watumishi wengine wa Mungu kuhusu habari za wafalme kama kina Nebukadneza, nayo nikasema yapo mambo kwenye Biblia niliyasomaga, alafu wakatafsiri maana zake na sijaelewa bado. Nikasema hebu ngoja nifungue Biblia nisome, alafu nitafsiri mwenyewe. Nikatafsiri mwenyewe, alafu nikasema ngoja niangalie Biblia nayo inasemaje, imetafsiri sawa kama mimi nilivyotafsiri au la. Nilivyosoma kwenye Biblia nikaona ndio vile vile nilivyotafsiri, ndio hivyo hivyo ilivyoandikwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipindi hicho sio kwamba nilikuwa mkamilifu, lakini Bwana Yesu aliniweka kwenye huo ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye ukamilifu mahali hapo, Daudi amewahi kuonja. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alivyoonja akasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo hilo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, ni utafakari uzuri wake. Unapofika kwenye ukamilifu, mara nyingi unautafakari uzuri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngazi ya juu inaitwa patakatifu patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi fulani Bwana Yesu alipopanda katika ule mlima, Biblia inasema Musa na Eliya wakawatokea. Bwana Yesu alikuwa anaomba, Musa na Eliya wakawatokea. Kwanza Biblia inasema likashuka wingu. Wingu ni utukufu. Kwa hiyo lile wingu lilivyoshuka pale, kuna mtu mmoja anaitwa Petro, yeye akakamilishwa, kwa sababu kazi ya utukufu ni kukamilisha watu wa Mungu. Kwa hiyo Petro akawa amekamilishwa, amekuwa kamili. Petro alivyokuwa kamili, akasema tujenge vibanda vitatu hapa, kimoja chako wewe Bwana Yesu, kimoja cha Musa, kimoja cha Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakutaka mambo ya dunia hii, yeye alikuwa yuko tayari kukaa kwenye ule uwepo, alikuwa yuko tayari kukaa kwenye ule ukamilifu, hajataka jambo lolote lingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ukamilifu una tabia ya kukufanya usiyathamini mambo ya dunia hii. Ukijiona unathamini sana mambo ya dunia kuliko ufalme wa Mungu, ujue umepungukiwa, huna ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuishie hapa kwa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa neema ya Mungu, wiki ijayo tutamalizia sehemu ya ukamilifu, alafu tutaendelea mbele. Somo letu, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Enendeni mkiwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Hilo ndio somo letu, na mkiwafundisha yote ambayo nimewaamuru, asema Bwana Yesu Kristo. Na katika mambo ambayo Bwana Yesu amewaamuru, tuliposoma tukafikia kwenye ukamilifu, alafu Mungu akasema tuweke kituo tuzungumzie ukamilifu, kwa sababu kanisa halikusikia mafundisho ya ukamilifu, ndiyo maana tukabaki hapa. Yaani ikawa kama somo limezaa somo ndani ya somo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa neema ya Mungu hapa tulipofikia, yapo mambo machache ambayo nitakayoyanena wiki ijayo, Na hayo haimaanishi ndio mambo yote ya kumkamilisha mtu wa Mungu, lakini ukiyajua hayo kuna uwezekano kabisa kwa mtu wa Mungu kuwa mkamilifu. Au tunavyosoma hapa haya mambo tunayoyaona hapa, kwani yanashindikana jamani?
No. Inawezekana.
Kweli mtu wa Mungu utashindwa kutawala kinywa chako?
Inawezekana.
Utashindwa kutunza amani?
Inawezekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kuongezea, Mungu alipomwambia Ibrahimu, nenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Nenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Kwa hiyo usipokwenda mbele za Mungu huwezi kuwa mkamilifu. Mungu alikuwa anajua njia ya ukamilifu, akamwambia Ibrahimu, nenda mbele zangu kwenye Mwanzo 17, nenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Maana yake usipokwenda mbele zangu hautakuwa mkamilifu. Kwa hiyo jambo moja pia, jambo lingine ambalo linaweza kumsaidia mtu wa Mungu kuwa mkamilifu ni kupenda kwenda mbele za Mungu mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara kwa mara unakwenda mbele za Mungu, mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tusimame. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako na mafundisho yako ya siku ya leo.
Kwa ajili ya neno lako na mafundisho zako,
Maneno yako Bwana Yesu ninayazamisha katika kilindi cha moyo wangu, yapate kutenda kazi kwenye maisha yangu sawasawa na mapenzi yako, ili nifanyike kuwa mwanafunzi, ili nifanyike kuwa mkamilifu sawasawa na mapenzi yako Bwana Yesu Kristo.
maneno yako Bwana Yesu,
Bwana Yesu, ninakuomba uniongezee neema nipate kutembea kwenye neno lako, nipate kuikimbilia njia yako siku zangu zote zilizobaki za kuishi hapa duniani kama mgeni. Bwana Yesu, ninaomba haya kwa jina lako Yesu Kristo. Amen. Na ninaangusha chini kila mamlaka kutoka juu mbinguni, kila mamlaka kutoka chini baharini, kila mamlaka kutoka kuzimu zinazozuia watumishi wa Mungu wasiweze kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, zinazozuia watumishi wa Mungu wasiweze kufundisha yote uliyoyaamuru. Ninaangusha chini mamlaka hizo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninaomba neema, uongezee neema watumishi wako wote wanaofanya kazi ya Mungu hapa duniani,
Fanya kazi ya Mungu hapa.
waweze kuzishinda mamlaka hizo, ili injili yako ya kweli ipate kuenea ulimwenguni mote. Bwana Yesu, ninaomba haya kwa jina lako Yesu Kristo.
Jina lako Yesu.
Amen.
Amen.
Baba, ninapotoka mahali hapa, tunapotoka mahali hapa, tunakuomba upeleke malaika wako tutangulie, wakizikomboa na kusafisha njia, barabara na vyombo vyote vya usafiri tunavyotumia na kukutana navyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, tunaomba amani yako ipitayo fahamu zetu itutangulie majumbani mwetu, makazini mwetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu awabariki sana. Mwisho wa ibada yetu. Shalom, shalom.
Amen, amen, amen.
Thank you, Jesus.
Amen.
Nimetambua wewe ni Ebeneza.
Nimefika, nimeuona mkono wako, sasa wewe ni Ebeneza.
Mahali nimepita, nimeuona mkono wako, sasa nimetambua wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeuona mkono wako, sasa nimetambua wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Hata hapa nimefika, nimeuona mkono wako, sasa nimetambua wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeuona mkono wako, sasa nimetambua wewe ni Ebeneza.
Mapito yote nimepita, nimeuona mkono wako, sasa nimetambua wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeuona mkono wako, sasa nimetambua wewe ni
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Haya, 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 haya. Yesu Kristo ndiyo Ebeneza anayeweza kukuwezesha kuwa mkamilifu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Hey! Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe